You doing?
Wagwan.
Woza woza.
Ulikuwa wapi wewe mzee?
Wa kwa hapa kule hapa kule.
Abel, yeah, Abel Mutua.
Leo Samira amematch slippers, shorts, vest.
Nakaa poa.
Alikuwa photoshoot.
Kofia.
Yaani unajua kuna vitu zingine sasa ukizoea zinakujanga.
Fashionista
Wewe.
Aje.
wewe.
Hadi mi sijui. Hadi mi sijui.
Uliona tu hizi ndio viatu zilikuwa karibu.
Au uko na designer pale nyuma. Alikwambia leo piga look.
But ina match na ngozi hivi. So kama uko commando ni the same.
Walai. Weka niko kengele. Anyway. Anyway.
Welcome back, Sammyro. It's been a year and tangu tukue guest
Ni
Almost
tu hapa.
Hata hatukuwa huku.
two. Almost two.
Even more than.
So almost tulikuwa pango.
Almost two. Tulikuwa pango.
ni mwaka kweli?
Oh.
Kwanza hiyo day alikuja akitembea.
Hapana. Nilikuwa na
Na amekuja na
Alikuwa na
nduthi.
gari.
Alikuwa na senke.
senke.
Nilikuwa na nduthi yangu hatari ya
Wewe. Sai, sai.
Lakini ile ya kwanza ya sports.
black.
Hiyo nayo tulikuwa tuli hadi tuli bargain. Bargain hadi kwa mat.
Walai.
Oh.
Oh.
Lakini nduthi ilikuwa inajengwa. Nilikuwa na nduthi kutoka kitambo kidogo.
Oh.
Sai.
Noma.
Yeah?
Sai.
Sai, skr skr.
Mungu anasaidia.
Sasa kwanza gari ukipiga pimpi inaenda kanganya.
Hiyo ni nganya.
Hiyo ni nganya.
Haikai nganya, hiyo ni nganya.
Yenyewe nasikia hata wamepanda watu huko.
Watu wa Membli hapa wanataka live.
Watu wa Membili wanasikia soft mbaya.
Ai, mbaya.
Well,
Ilishinda Nganya Awards.
I miss you, si napenda hiyo culture, lakini kidogo
It's not for you.
Awards kidogo.
manze mi nakwanga nimechoka after 3 hours kwa event.
Tell me about
Nataka tu silence.
Walai.
Manze. Na nimelelewa kwa kelele na mushinda kwa kelele. Sasa mkiorganize kelele tukutane baada ya 3 hours nasikia kunyamaza.
Oh,
Ni juu watu watakusikia ukipiga kelele. Unaweza kupiga kelele pia.
Mi si wa Man U.
wewe ndo noisemaker.
Mi si wa Manchester. So
Sasa hii imetokea.
Timu yenu iko chini.
timu iko chini, iko juu yako.
Elland Road.
Sasa wewe uko chini aje?
Unajua hii episode ikireleasiwa tutakuwa level on points.
Nani?
Man U na Chelsea tutakuwa tumeshachapa West Ham.
Level on point, same position kwa standings.
Ni GD pekee itakuwa difference.
Na tunawaeka.
Na tutakuwa same position kwa table.
Unless tushinde na 7. Ndo nasema GD tukifunga 7
Unajua the last time hiyo team yenu ilishinda kitu ya maana hata mkuwa na podcast.
Tuliwashinda.
Mimi na Soni tumeshinda poa.
tulikuwa nayo.
Sasa tukunywe.
Yeah?
Tulikuwa nayo.
Kitu ya maana. Kitu ya maana si kushinda tu.
Aya ndio mama Pima.
Ati hata hatukuwa na podcast.
Hata mkuwa na podcast.
Wewe umekuja kutuchachia hivi kwa set yetu.
Ni hao wameanza.
Kai.
Hii ni clapback, eh?
Oh, mlikuwa mmeshinda? Mlikuwa mmeshinda nini?
Nani sisi? Kutoka hiyo time tumeshinda Champions League, Club World Cup, Super Cup 2021.
Champions League aje. Hatukuwa
Ama nyinyi mlianza lini?
Oh.
tumeanza 20, ai, 2021 tulikuwa tunasoma bado.
Sorry. Nyinyi majenzi.
Bana.
Nyi wote.
Usai tudharau.
Sitaki kuanzisha hiyo war.
Hii ni majenzi.
We.
Sijaribu.
Sitaki kuanzisha hiyo war.
Kwanza mmecheki hizi meme za working with a Gen Z.
Wala wewe si unajua hata bro wangu wewe.
Of course. Jonito wewe ni Gen Z.
Yaani millennial, amelelewa na millennials mpaka tu amekuwa tu
Yeye ni last born hadi.
Ni venye nimekuwa tu na
millennials but ni Gen Z.
Umekula shida kaka millennial.
mabro.
Manze.
Na anajua Sahunya ashaenda nini. Walikuwa wanapatana na huko sijui
Juu sasa
Jam
My
na
session.
F2.
Shigwan sijui wapi na Shigwan.
Manze.
F2 ilikuwa ya mapunk.
Hai aje.
Sasa ile hatari
Jerry
Mapunk millennial.
kulikuwa na ilikuwa Finamondo.
Finas na Jerry
Ati?
Kulikuwa na Finamondo.
City.
Finamoto ni place.
Ndio Finas.
Finas.
Telemundo.
Jerry City.
Eh?
Hizo sasa, hizo at least.
Ilikuwa na jina.
Lakini sasa kulikuwa na sasa zile za wazae, sijui Manyanza nini hizo sasa zilikuwa za wazito.
Hizo ndio ulienda.
Nani? Kwani mimi nisoma na Mkimani Maruge ni namna gani?
Nakuita gumbaru.
We. Mimi si mzae sana, labda tuseme mtu mkubwa size ndogo. Mimi si mzae sana.
Yeah, okay. Okay.
Size yenyewe.
Size ni
Si mbaya. Ati umesema fi?
Finas, Finamondo.
Finas.
Hai.
Ama Achievers bado inaitwa
Finamundo.
Every time
Hata sijaisikia kitu kaa hiyo.
Caribbean Dream.
nikihost Shigwan na Sammyro, I learn from them on set.
Unajua hawase wako wanajua difference ya masalmon na kulikuwa
Difference.
Sahunya.
na mamerel. Hawako wanajua difference ya salmon na merel.
Manze bila hiyo kiatu ungededi single. Hiyo manze jo wademu walikuwa wanatambua tu hiyo njumu mbaya na Mahadsan na TJ.
Hiyo T Hudson hizo ni gani?
Mahadsan za brown na ma TJ.
Zile za brown.
TJ sasa ilikuwa inavaliwa Krisi peke yake.
Kwanza
No.
Alafu na Sunday hizo zingine zote. Ukikuja na TJ shule, TJ ilikuwa kiatu ya Swede hivi.
Faria alikuwa anasema Sahara boots uongo.
Inabaiwa Eastleigh.
Unacheki hiyo salmon ukiwa Funky High School, dem akipeana haga, kuna ile wasi alikuwa anapanga line. Akiona tu kiatu ashakupea.
Kwanza ule boy alikuwa anapandisha ile trao hivi.
Juu ya viatu.
Inakuwa ni ka don't touch. Lazima ikuwe don't touch na socks za white.
Bas.
Tulitoka kwa viatu tukaenda kwa kuku, sasa sasa tuko.
Matrikwenje.
Mmeachana na sura, mnashughulika na miguu.
Mademu waliwapeananga juu ya chipo na kuku.
Sasa hii nyi wadem nyi ndio math girls.
Sasa hii tuko
Mnavanga majabu.
Walai.
Mtu amevaa skirt, koti ya babu yake,
Ule wa the bag.
Sijui leg warmers.
leg warmers, crop top amevalia hapa.
Aki ni tubaya. Wacheni.
Na belt ingine hapo sijui
Wacheni tu.
tubaya guy.
inakaaje.
Belt ingine hapo ya Yokozuna.
Ya crocodile.
Ama ni Rakishi.
Walai, ongeze pants ndani ya skirt.
Sorry, mimi ni kienyeji. Mi disclaimer ni mi ni msee wa ushago.
Sasa nimefikiria vitu zingine.
Nimesomea place inaitwa Otonglo. So wakanisamea wakanileta Nairobi, lakini mimi sielewi bado.
So ungekuwa huko ungeona hii ni fashion nyingine ya jab.
Kuna watu ni fashion kwao. Respect kwao, lakini mi kwangu itaruka.
Team respect.
But kuna wase wana kill hiyo earth girl aesthetic.
Wenyewe waikil tu, waikil.
Kama uko na pesa udaki, lakini kama
Waikil, waikil.
Hata
umeparara parara hivi hivi, weka tu
Waikil na hiyo kwa hiyo.
Hakuna.
vaa jeans na t-shirt.
Me to be honest, sidhani Earth girl anaweza ni bamba.
sidhani ni pesa, ni style. Kama uko na style uko nayo.
Nilikuwa niulize, unaweza peleka earth girl kwa mzazi?
Na ngoja. Unajua ma art girl?
Wacha kwa mzazi kijani zi.
Ona.
Kwani art girl wote ni wa petite?
Walai.
No, actually majority.
Wote ukairasta, alafu anavaa ile skirt fulani imeisha pale imeanzia.
Belt, ka belt.
Na kakamisi.
Ka belt, alafu tena iko na ile kitu ya tennis hapo chini ya jeans na kibenje hapa
Kamisi.
Aki wewe umewache Kiruiru wengi sana wewe.
na spaghetti top. Mimi napenda nguo. Sasa unataka kuanza fight yangu na Ruiru.
So nataka kusema
Si wanavaanga
Na mimi
zile
hivyo,
siendangi Ruiru.
umeona Loilo.
wanavaanga hivyo. Mimi nimeona watu huko wakiwa wanavaa hivyo.
Mimi rafiki zangu pekee ndio nipeleka Ruiru, lakini Loilo.
Inaitwa Loilo. Si Ruiru.
Loilo wako na mpaka ocean ama ni damu.
Ni damu ni lake.
Wako na waterways. Wako na wa Ruiru wako na nini?
Huko ndio kwetu. Tuko nayo, tuko nayo.
Tuko na damu.
Wewe ni wa Ruiru. Wako na dam na wako na ni yacht. Ama ni yacht.
Yote.
Ya.
Yeah.
Yacht.
Yacht,
Hadi jet
Iko juu jama.
Rafiki yangu Ololo ni enjoy daily ati iko Ruiru, lakini jam na watu wanga sawa sawa. But anyway, huko ni
ski. Mbaya man.
Hey.
kwa watu wameamua wataki kwa karibu na tao.
Uzuri hatuna kazi. Hatuna kazi, sasa tuendangi 95.
Huko ndio kwa wase wa nini?
Wa?
Bitcoin, sorry, Bitcoin.
What?
Sasa una overreact. Hata si funny. Una overreact.
Z, by the way,
Unajua guest
Si ndio?
ukikuja hii podcast unaheshimu career za watu.
Tumekuwa na guest, si guest moja amesema hivyo. Pia Chaxi
Wala.
Hata ukiwa parachute hakuna shida.
alisema.
We bora uheshimu kazi ya watu. Jobless in the podcast.
Unapoheshimu career za watu.
Manze, but anyway.
Hiyo story tumejam.
Uzuri ni watu wapoa.
Wewe na nani?
Utaki watu wanatafuta endorsement ya diapers, wewe na kazi ya watu huko.
Wa
Jonito.
Haya, sawa. Mimi sikukua.
wa wa wa.
Unajua last week Jonito alikuwa shy, sijui leo amefunga mdomo aje.
Nikiwa ameona Sammyro.
Juna. Naanza nilikuwa mara yangu ya kwanza. Nilikuwa mara yangu, nilikuwa exams guys.
Sasa hiyo
Sijaambia leo nimeenda kunyolewa alafu huyo msee ananiuliza, ati una dye style?
Na chini.
Unajua mwana au compliment cut line sana za story ya Fari usiwoduingi hivyo.
Man. Au sikia ameniuliza ati una dye style gani?
Hey.
Umbangu hivyo though.
Man.
Bweni pasi.
The journey, unajua the last time tulikuhost ilikuwa a couple of years ago.
Ati yeye ni SDA.
Wewe wachana na mambo, utatoka uende.
We.
Hiyo nini?
Ni nini?
A couple of years ago.
Ulinyolewa na MSDA?
Zini yeye amesema.
Oh.
Mi nataka kujua his journey like since we were together back in Pineapple Studios to now, because the growth is different. The brands you're working with, ume make big moves. Siku hizi una screw screw.
Unatoa wapi pesa?
Unatoa wapi pesa? Hebu ambia watu wanajua uko unemployed.
Hata wale nikiwaambia najua nitawadanganya.
Hata mwenye ako BTS aambiwa ukweli.
Hata wewe hujui.
Hata mi sijui, mi I think unajua kila mtu anasema sijui consistency, sijui hard work, sijui nini. Mi naogopa tu kurudi mtaani.
Aki.
Kurudi ocha.
Enemy.
Kuna kitu ingine.
Poverty is the enemy.
Poverty is the enemy. It is.
Kurudi mtaa alafu kuna watu wanafikiria mi ni mnoma, so nataka wazidi kufikiria hivyo.
Inafaa hivyo bidhaa.
Kuna watu wananiamini, kuna watu wa mtaani wanajuanga kama Sammyro aliweza hata wanaweza. So hiyo ndio motivation yangu.
Yeah, true.
Nikiwaambia tujua I wake up at mudos bro. Nadi niko na vest
early bird catches the
Lakini wewe udozi.
na short.
worm.
We don't eat worms.
Wewe unakonga kila mahali.
Manze, unakuanga busy man.
Kama Sunday tulikonga naye game ya Nairobi United. Few minutes later na wewe ako 18 bro.
DSTV watch party.
Ameanza kuchachisha. Kidogo kidogo sijui tena ako wapi. Asubuhi utapata tena ametoa tena content.
Na manage aje hizi vitu zote yake.
Ama uko na manager?
Ogopa tu maskini.
Bana.
Aki, hiyo ndo motivation
Hata usitafute motivation mingi. Na wewe unapenda vitu poa?
sana.
Mi napenda wademu wa poa, gari noma, nyumba poa, simu poa.
Yeah, all the good things in life.
So mi
Kila kitu
Hiyo suit.
sina motivation nyingine.
poa.
Hiyo suit nayo lazima.
Mi sina motivation nyingine. Tu wewe ogopa tu.
So mdempo ulishampata?
Najua kwani
Huyo mdempo ni kama ulishampata?
Sasa sijai kuama. I'm a happy man.
Hey.
Wewe. Come
Hey, hey,
I am a happy man.
Nataka wangu aniongelele vizuri hivyo nje kama yuko na my friends.
Hey, hello.
Unajua
Tatumia voice note.
Eh?
unasikia wewe ni mpoa tu hapa kwa voice note, lakini si in reality.
Eh.
So umetransition so much. Hey, tukiwa na wewe tulikuwa tunaongelelea mambo za where you came from. Sasa tunaweza sema where you're headed to because hey bro, una make moves.
But then
Una make moves.
But me, you can always find me where I came from anyway.
Kwa huwezi compare yourself a year ago. Like I can't compare you to who you were a year ago.
Mi
But then nikuulize swali unisumbua akili, like relationship yako na Shigwan uko aje?
walai.
Cause like mko na different lives but mbele ya watu wanajua mnakuanga pamoja, tuseme tu pamoja.
Asine tunakwanga pamoja because kama mmeishi maisha same, mmepitia almost the same difficulties growing up. Sale mko pamoja haikuangi hata nikaa tuna shoot. Inakwanga tu unakumbuka na nini?
Na hiyo ileti tashwishi kidogo kwa ndoa zenyu.
Eh?
Na mko kwa ndoa, mnajuanga aje hizi vitu?
Sasa si mwenye anaingia wasiwasi pia ako busy.
Anaelewa ni kazi.
Mtu yote anaingia wasiwasi hayuko busy.
Ukiona uko na insecurities, tafuta kazi.
True, you're jobless.
Changamka. But hiyo ni ukweli by the way.
Si ati mimi napiga ile shughuli ya Magic Mike kama gani?
Yeah. Yeah. Wewe unatupea raw content.
Bwana.
Lakini content yenyu nayo ni noma.
Hey.
Na tunashukuru tunasonga tu, na pia at the end of the day understanding ni kitu ya maana. Na kumbuka content ni inaitwaje, understanding ya content kwetu ni out of sight out of mind. Huwezi enda a week haujashoot haujapost, alafu unataka upost next week watu wakukumbuke.
Yeah.
Na watu wana come up daily.
Yeah.
Kutoka hiyo time kumekuwa na kina Mluo, Lenny Vibes, Mwirigi,
Manze.
Rono.
nani, Rono, unaona?
Naona post daily.
So kitu ya maana pia ni kuunderstand wase wana come up daily, collaborate now.
Siite hata mwenye ako
Unaona?
Yeah.
BTS.
Exchange.
Kwani hajui kudance?
Wana nani? Huyu ni multi-purpose, huyu ni kila kitu. Mzee Timi, huyo si nini, si content creator tu kwangu.
Anauza.
Huyo ni kama ndugu yangu, huyo tunashindanga naye. Nasema ndugu sababu ni Mluya.
Oh.
Alafu
Kiswahili na Kiluya hakuna tofauti.
unaita tu kila mtu ndugu.
Ndugu, ndugu,
Ndugu.
Ndiposa.
Ndiposa.
Kuna ndugu na kuna bro.
Alafu nikuulize venye mlianza kumake content yenyu kwa ghetto hivi, sasa vile mnaomoka mkianza kumake Tatu City, haoni kama inakuwa watered down? Like kuna vile
But mi si shooting Tatu City hata yenye nimeshoot sahi.
nasema generally tu kama content creators, unaona vile wase wengi
Yeah. Me I never kuna kitu nimesema hapa ikapita. Mimi where
Always find you where you came from.
You'll always find me.
you'll always find me where I came from. In fact, kuna team tuna sponsor huko.
Nice.
Kwanza tunataka kuongelelea hiyo story.
Kuna nini, like hata video yangu ya sahi ya leo. So ukiona nimeenda Tatu City maybe ni transition ya kitu, unaona? Ama maybe kama nimeitwa event, na ukiona nimevaa suti ujue yenyewe ni kitu serious juu.
Unavaanga suti?
Kuna event fulani
Yo nimeitwa job, yani imebidi.
ilikuwa fulani ya ni Sanlam mama ni gani?
Unaona? Sanlam, ya insurance company walikuwa wana rebrand.
Okay.
Una kadi kuvaa jezi wedding yako?
Maybe
Sindavaa. Wewe unasema kukaa. Usipovaa ukam.
the first time nilikuwa na official ni ile time ya SP. Ulikuwa unafanya kazi na SP ya SportPesa.
Ya Sport Pesa.
Hapo nayo nilikuwa na feel safe. Unajua kuna wase, kuna venye unaweza vaa zile ukipiga ile karakta yako ya mtaa.
Ya mtaa. By the way, unajua wase wa mtaa ni watu wa safe mbaya. Wakikupenda, wase wa kujua wewe ni unafanya content ya warasta na wewe uko wewe ni wa Jeri na si wa Kibira. Ukienda huko Kibira warasta huko wanakuembrace sababu unaongea lugha yao. Unawa represent pali wase kitambo hawangeingia. Juu mimi nikianza kufanya content wase wananiambia hii Sheng unafanya hii, hautaingia nayo kwa boardroom.
Hizi enda corporate.
Walai.
Now look at them and look at you.
But inspiration ya mseka mimi ni Jamaka Juliani. Unaona? Juliani yeye alikuwa anakaa hivi na Bob Collymore. Bob Collymore si hata hajui Kiswahili, lakini Juliani yeye sisi tunajua ni jamaa wa Sheng and everything.
Yeah.
So mimi I'm just stubborn about the way I do things sababu nataka, of course kuna content creators, lakini kuna tu kitu Sammyro pekee ndo anaweza fanya. Kutembea kama mimi labda upeleke hii magoti kwa
Enyewe.
Ile by the way.
Yeah, hata huwezi.
Of course kuna tena hata wengine hata ni wanoma kuniliko, lakini mimi ni hii mguu impitia, hii imecheza ball, imetoa magoti, imefanya nini, but Mungu ni mwema.
Lakini na hiyo mguu imeangaliwa kaa iko sawa.
Tukiongelea mambo za ball, kuna hii team Maringo United. By the time ile time tukikuhost huko umeanza kuipush as much, but sahii nimeona umeitafutia hadi Deals, wako na hadi sponsors courtesy of your C's. Na pia niko sure amepata support mob hadi East West, nimechekia wanawapea support.
Yeah.
Uliwezaje kuinua hiyo team?
Yeah, always and forever. Mi by the nimegrow kitoi kistubborn. Na hata nikipelekwa shule nilisoma, kuna best yangu hapendi nikitajua kitu kila mahali. Nilisoma shule inaitwa Fufa Jericho.
Oje.
Walai.
Oje ilifanya nikapenda pali kuna structure na order. So nikitokea hivi naweza vaa venye nataka, lakini kuna venye siwezi fanya vitu zangu. Na siwezi tembea na mtu fala kuniliko. Labda nikugote tuchorea. Nikijua pale tea room mimi ndo msmart kuliko nyi wote. Na wachorea men. Na hatuwezi kuwa ati sisi wote tunajua kitu same.
Walai.
Lazima mtu mmoja akuwe mnoma.
Yeah.
Yeah.
Ka sivyo, bana jiji kufeli peke yenu.
Yeah.
Unaona? So oje ilifanya nikapenda structure.
Yeah.
Na rafiki yangu ni CEO mwenye tumegrow naye, tumecheza naye ball, anaitwa Kevin Oreso. Yeye alianzisha wale watu akawaambia niaje kama tufanye kitu tofauti kidogo. Na yeye ndo msee mmoja pia nilimpush kusimama MCA huko mtaani. Sasa baada hiyo kuna influence nyingine iligrow, lakini juu mtaa ni mtaa na watu kusikizana ni ngumu.
Aliwahi.
Nikamwambia niaje tushikane tupushi. Brother yangu mkubwa sasa ndio enforcer. In fact yeye ni president wa team. Mimi sina cheo hata hiyo team. Mimi ni fan. Unaona? Na mimi ni fan mwenye at least niko na naweza ingia mahali nimefanya job na Brookside na Safaricom na nini nini. So nikiwaambia niaje niko na hii team, mnaweza tufanyia tu kitu yoyote tu, tutawapatia hata kama ni space kwa shati nini anything.
Yeah.
Unaona? So structure ndo ilifanya mimi nikakuwa attracted to ile team, na ule CEO wa team mwenye ni best yangu akasema niaje mtu yote utaleta mimi nitamsikiza.
Sio.
Okay.
Na mimi brother yangu in fact ndo na family yangu ndo wananiekanga straight. Mi kama ningezaliwa family ingine labda hata singefika 16 years, sababu kwetu watu ni watara. Mi ndo mtofauti, unaona? But at the end of the day nilikam kuadmire ile style yenye ule msee alikuwa anasikiza, na tukimwambia fanya yeye anafanya, tuachie hii tufanye, wacha hii tuongee hivi, anasikia. Sababu pia mimi venye nimesema pale mimi ndio mnoma sky. So ndo kwa maana Kibronje brother yangu sasa akienda kuongelea team kama president, yeye anaongea more sense kuliko ile kitu naweza sema. Naweza jua the right thing ya kusema, but I might not have nini the words or the knowledge ya kuisema vizuri.
But output. Yeah.
So hivyo tu tukasema pia, unajua mtaa ball ilikuwa karibu niseme imenoga anyway. Ball ilikuwa
Kukana
Hiyo Luya.
kuotembea na Waluya jo.
Hiyo Luya inakusumbua bana.
Ball ilikuwa imechacha vizuri mtaani.
Wewe ungemletea kachai
Ball ilikuwa imechacha vizuri mtaani, unaona?
na kadhamos.
Tukape hii tukaeke kwa dhamo.
So tukashikana tukasema acha ball irudi mtaani, unaona? Alafu mimi si inaweza kaa vibaya, lakini mimi ni among wale wase pia sipendi wazai. Wazai wametuangusha. Niko na lawama
Mbaya.
Kweli.
Sana.
kwa roho yangu, niko na lawama society yetu ni wazai wametukatikia, sababu kwa ball wale wazee wamekuwa before hakuna kitu wamekuwa kidu. Nimefanya job na bake, naonanga tu wazai wamevaa koti zingine, mabega iko huku kwa elbow kama koti ya Kivuitu. Unaona sijui wapi, kila mahali wazai ndo bado tunapigana nao madem, na sisi si ndio vijana, unaona?
Aki walai.
Like
Hey, kama
Wallahi.
every other problem in the society sasa ni wazai.
youth leader wetu ni mzee.
It's old people.
Exactly.
Youth leader.
Youth leader wetu, unamjua?
Yeah. Yeah, of course. Mimi namjua, tuwezi taja jina.
Hatuwezi taja.
Yeah, but tunashukuru Mungu, team watu wameishikilia. Thank God to my content creator friends wenye pia hao at least wao come through nikihitaji usaidizi yao. Yeah.
That's actually real influence, manze.
That's nice.
Jani noma.
Kuna kitu umesema hapo about how like how your image inakusaidia kuingia kwa circle za wase wa mtaani Eastlando huko.
Yeah.
But how about ukienda kwa room sasa za ma CEOs unatry kuwa convince hivi, then uko na dread nini nini. How do you deal with that?
But I don't try. Alafu thank God to agencies zenye ni kama Light Art. Light Art siko ubaya. Agency Light Art kuna sijui Mediacom something something monkey nasahau. Kuna agency kama tano mua nimededi nazo. Kuna agency by the way, kama uongei kilami ama kama kuna venye ukai utageiwa job. Siko ubaya.
Hadi wa leo na tuko 2025.
Lakini mimi leo nikipewa job na Safaricom through Light Art, nafanya job venye itakuwa ngumu wewe kuni replace. Mimi nikienda kwa Wasapere na nimetumwa na Safaricom ndaongea Kisapere.
Na make sure nimefanya kitu tofauti.
Bro, kwanza nimekuona una create content na Rono ya Safaricom.
Na kia kikale.
Creative content, by the way. Mi umeshani sell from the beginning of whatever you guys are doing. Na nita watch your ad hadi mwisho because that's just
So by the time napata na huyo CEO, kazi yangu ishaniongelelea.
Yeah, ashakutambua.
Kweli. Na it's all about numbers siku hizi.
Exactly.
Si
Because dread nayo utashukiwa nayo hata tuseme, oh, eti hiyo ni kitu outfaced, ni kitu ya kitambo. Bro, unless umeprove wewe you're worth the job, hawata kuongelesha. Utakuwa unaongeleshwa from afar.
so kuna hongana ile aspect ya lazima nijiprove each and every place unaishia juu ya story ya dread.
Hiyo ni lazima.
Haya.
Sababu I might be able to communicate in English, lakini kuna msee ako at home nayo. Like hiyo kila mi natoka tu. Unaona? In fact, mi nilikuwa among the best shule English, lakini kuna watu sasa wamelelewa. Hao wamelelewa, hao wanaongeleshwa kizungu tangu wako watoi.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Mi ni mnoma ya kuandika tu.
Umekuja kutupea jaba.
Ah, ni
Ah, kuna wase wako hivyo.
Mi sina shida. Unaona?
Ati nilikuwa best nini?
Mi nilikuwa among the best.
Kuna wase wanajua kuandika articles and everything.
Wajua mi hata Raima nilikuwa ile wasewa unapo hivi English aid. Unaambiwa andika exercise zote sijui kutoka hapa hadi hapa. Unajua hiyo ilikuwa inapewa favorites peke yake wa mode. So mimi nilikuwa tena kama sikupendi, kama wewe sasa nione wewe ni mtiaji hivi. Sasa kama hujamaliza nafuta. Ati exercise 6 hajamaliza. Kwanza wewe nafuta kwanza. Utakatch up na kitabu ya mwenzako, unaona? But sasa kuna mtu mwenyewe yeye amelelewa, yeye anaongeanga Kilami, kwao wanaongeanga Kizungu. So unapata jamaa kao unashangaa, hey, umsee ni rahisi yeye kujiexpress.
Ah, true.
ina sound kama wewe ni msee wa kujiaminia from ukiwa mtoi yani.
Bro, mi si mimi, mi napeanga hiyo that one, mi napeanga madhangu ever.
Confidence.
Na si vita, si kupigana hadi unapata tu confidence.
Juu mi nilikuwa kitoi kioga. Eh? Sasa si pali pia unalelewa, ukilelewa Eastlands lazima tu uhade.
By the way, Masako alikuwa nakuvaa.
Mbaya. Tena proper, si ile amdema tika kofi. Madha ni ile anakuruada anakukunja tu yani madhangu dingangu imeandikwa Otero bila gani.
Walai.
Hiyo ilikuwa jina ya madhangu.
Eh.
Wow, hiyo ni kuogopwa.
Madhangu alikuwa anakukamata wo, alikuwa anakuambia nataka kupiga vita ya Kamansi.
We,
What?
Ile jamaa kamini muone.
Watu wanakuja majirani.
Hadi maneiba wanakum.
yani kali.
Ah, yeah. Mkoro alikuwa fire.
Kamansi. Wa.
Mkoro yani kuna stori zake kama hii, najua siblings wangu anaweza teta, lakini kuna siku amekamata depa wo mbaya.
Ala.
Kalia depa hivi, depa unaongeleshwa, unaambiwa wewe umeambia nini mtoto wangu aski. Alivutwa hivi juu ya meza
Wow.
What?
akakaliwa.
I aspire to be that parent.
Mtu akukobolewa.
Bruh.
Mimi mamangu alikuwa first body by unaona watu wanasema ngati mimi budangu ni fire.
My father could never.
Sikuwa naongelelea madhangu. Juu akifika hautahitaji kuambiwa.
Hakuna jaisema.
Noma sana.
Walai.
Mi hadi sikuwa nasema mtu kwa mamangu. Juu nilikuwa najua hakuna nego. Sasa shida ni niliend up nikakuwa a male version of her.
Takufa vibaya. Ah.
Kitu imenitem sana ni content.
Really? Unajua nilikuwa nikuulize swali crazy juu nilikuwa nikuulize kama unaweza dai msupako hivyo.
Interesting.
Nani?
Oh, unamsha trauma wewe.
Kama mamangu.
Ni wahedi tu.
Kama mamangu.
So unaogopa mamako?
Si tutachapa kila mtu.
Hiyo ni kitu poa,
Walai, by the
Kama mamangu.
hiyo ni kitu poa at some point.
way.
If you think about it.
Ah, kwa nini?
Mamangu anaweza
Lakini pia ni kitu mbaya.
Aje?
chokozwa huko, aambiane wewe ndakuitia kijana wangu. Hapana. Hapana.
Ati one imagine ati bibi yako hapa Sammyro tuko naye club amevaa bouncer.
But the situation ni noma.
Hizo ni gani?
Si ati hivyo.
Madhangu.
I mean ile kwa strict, like watu wanajua tu hawezi fuck with Sammyro hivyo, like hawezi
Or maybe the strict aspects.
Ah.
Unajua hiyo ukalia.
Ili tu wajue huwezi cheza na demi ya Sammyro.
Iko ni yeye anamprotect.
Lakini msiogope pia hadi demi ya Sammyro. Hiyo ni mbaya.
Haya.
Madha alikuwa waya. Madha alikuwa waya hiyo.
Basi ina instill ka discipline, unajua pia ni ka structure.
Kadisi noma kidiscipline.
Si ndio hiyo sasa?
Ni rafiki yangu leo nilikuwa namwambia asijue
Funzwa.
asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mamangu hakuacha nifunzwe na ulimwengu.
Alifinya.
Alifinya, alisist. Juu mimi naye pia mimi nilikuwa tu magician.
Ulimwengu.
Nilikuwa mtu wa ajabu.
Lakini ile kuna influence yenye Masako alikuacha tu nayo, alinstill ile design, niko sure ile aspect ya maybe madhe angekuwa hapa angefanya hivi hivi na hivi, unakopingiaje na hiyo? Because kuna wasee wengi wame lose mafox wao, unaweza wewe ukopaje na hiyo loss?
Mi sikopingi na kitu yoyote.
So do you even cope with loss ama do you just get used to it?
Ikinilemea imenilemea, sifanyi kitu yote mimi.
Unajua
Walai.
But ukangi mse wa kulemewa.
Una accept, una feel whatever you're feeling.
Asi accept, eh?
I like that.
Ukangi mse wa kulemewa. Unakaa tu mse uko always
You don't show it.
Ani venye
outgoing.
Alafu unajua pia msee wa
sasa pia yeye mwenyewe alikuwa fighter. Sasa yeye kuna bradhangu msoo kabisa alipass madhangu akiwa. Mi niliona venye madhangu alihandle. Msee analia na mza, wewe kwani wewe ndio umefiwa?
What?
Damn.
No, by the way, why are moms tough on? Like ukilose unaulizwanga kwani wewe ndo wa kwanza kulose?
Because yeye ni single mom, akikuwa weak mi nakuwa weak.
We move on.
And then you're raising
Yenyewe.
Yeah.
She has to be strong.
boys, you don't want weak boys. Society is not
Hey, moms.
It doesn't favor that.
any kind to
Shout out to moms, man.
Yeah.
society is not kind to men. So mamangu akikuwa mnyonge, ata raise kadem kanaitwa Sammyro. Lakini akivunja, Sammyro anakuwa Sammyro. Unaona eh.
Ah.
Yeah.
Damn. Uko na sister? Si ndio?
Watatu.
Walai.
Walai.
Niko na
We ni last born, we ni middle child, we
Warembo. Hey.
mimi ni last born.
ni uongo.
Walai.
Mimi ni last born.
Alafu wewe ndo uko different from everyone else.
Crazy.
Enyewe hatawezi kukwambia kitu.
Ah, lakini content yenye wao umekokiwa pamoja. Wote ni the same tu, bro. Wakidance huko juu.
Hao wengine they are just not as loud.
Ya
Yeah.
but
Ni venye tu sasa mimi ndo nilikuwa rafiki ya chizi madhangu.
Last borns and their moms. What's it with last born and their
Yeah.
Si tu last borns, last born boys.
moms? And their moms.
yes, last born boys and their mom.
Yeah. Even boys in general, but last born boys is crazy.
It's something.
Weni?
Pia mi ni last born kwetu, masaa ingine.
Walai.
Mi ni first born na last born.
Si ndo nashangaa. Wewe una option.
Only child.
There's a special connection that comes with it.
Yeah.
Oh, I have a question nitakuweka on the line kiasi. If considering any content creator, kuna our content creators na artists walilipiwa kwenda mahali, kwenda Israeli, kwenda kutembea penye Yesu alitembea apparently.
Kaa nani? Mahali ni wapi? Kwenye na kutu.
Na hawakulipwa.
What's
Sasa
What's your yeah.
your take on
kuna kitu kwa ball unaambiwanga man on na situational awareness.
Awareness.
Expound for the ones who don't know, like us.
Unaona? Wewe unajua tu vizuri ukidu hivi, itakuwa na hii reaction.
Okay.
Exactly.
Unaona?
Okay.
As much as unataka ni trip ya vako and everything.
Rudisha hiyo wall pass.
Angalia tu saa zingine hold.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Kama venye Jonito amerudisha wall pass. Kila kitu iko na repercussion. Na the moment masses zimeku cancel, brands zitawak na wewe ufanye nini na watu wakutaki.
Man.
Walai.
Unaona? So hiyo ndio kitu ya kwanza. Alafu saa zingine as much as hujaipata chance ya kitu, mimi nasema umaskini ni kitu mbaya na kukosa exposure. Juu sasa mimi sijaipanda ndege. Alafu sasa nyi wa Kenya timeni jamia na nimepewa chance. Unajua kuna msee atasema anyway babangu ako na shamba analimanga. Acha niende Israel, mkitaka kuni cancel, ni cancel. But at the end of the day if you want to be around for long, imagine utahave kukua people pleaser kama content creator.
So kuna backup plan.
Kuna tu vitu utafaa tu kusema acha tu niache for the sake of this, because kila kitu iko na reaction.
Yeah.
Unaangalia the bigger picture, not just that situation.
Unaangalia tu bigger picture because umeenda huko. Mimi nashanganga tena, siko ubaya, it's not that huko Palestine is a smaller problem, but kumekuwa na ngori.
Sudan.
Nigeria Wakristo wanauliwa, Sudan kuna
DRC, yeah,
Sudan,
ngori, wapi wapi.
Sudan.
Congo.
Congo.
Lakini mazee nyinyi mmejaa mmoja mwa ameenda Israel.
Ilifeel ni kama wase walikuwa wameshikilia some anger, walipata outlet through those content creators, not to say potato pot, yeah.
Z, but una get like the whole of last year wasee wamekuwa wakisema free Palestine wana post hadi wana
Hata imwaka.
Hadi this year, na this year
hadi mwaka?
yeah. And then wasee wakuwa wameenda huko hata wajalipwa hata bob, ni kulipiwa tu flight.
accommodation na flight na all inclusive food. Hata maybe unajibuyia food na hatujui.
I feel like wangekuwa nalipwa tungekuwa next waseme tuseme huyu msee alikuwa mbaya, ni sawa basi
But kila
Ameenda
hata hiyo
ameenda.
for the money.
ingekuwa nalipo ingekuwa worse.
But hata hiyo
Hata ingekuwa worse.
Sababu
Kwa
Heri actually.
Is it your
blood money.
ina give Judas, ina give Judas
integrity or does money talk? Hey, is it your integrity or does money talk?
money 30 pounds.
Like, are you really updated with life?
Ni kama sasa tuseme tupewe deal na gava na uko mbaya. Ukiwa mbaya walai utaconsider.
Hata
So
Lakini ndo nasema
si lazima ukuwe mbaya bro.
wewe una defend Kenya walifanya iko sawa.
Usijaribu. Hapana jaribu.
Nasema.
Hata si mambo na kukua mbaya.
Aha.
Do inapenda do, huwezi kuwa mbaya u attract do. Lazima ukae do.
Thank you.
Unaona? So ukiona hiyo do inakutafuta pia wewe uko na do uko nao. Mimi sitakudanganya, mimi nimefanya hadi Nairobi United si ni timu ya county. Na county si ni ya gava. Unaona? So at the end of the day Wakenya pia kama wanaweza kuwa
Consider it.
considerate, because content creator akisota leo, paybill ikiwekwa watasema huyu jamaa si alikuwa anaringa na ile makeks yake.
Yeah.
Unaona? So sawa, nimekataa kufanya kazi nao.
Mtanige chwani chwani at least 10 10. Ama mtafurahia tena nikige kwapo Eric Omondi sisi kwa sisi.
Hiyo nayo ni ngumu.
Unaona?
Hivyo ndo wasee watu watakusahau.
So as much as mnajamia jamaa, haya umeenda umejamia kampuni. Hiyo kampuni wewe mwenyewe ndo unatumianga ya jamaa kutuma do, kureceive do and everything. Unaona? So tusikue pia two faced.
But unajua pia kuna
But unasikia ina feel kama some betrayal, cause on one side we are talking about this.
Free Palestine, yeah.
Like ni kama sahii tukiwa tunaweka madipi za purple alafu mi niende nivae deme yangu.
Ebu tafuta watu wangapi watapewa hiyo chance wachukue.
Maji.
But unaona, unajua
Unajua kuna watu wanasema corruption ni mbaya, lakini mwenyewe corruption haikuinvolve.
It's bad.
Corruption is bad until I'm involved.
I am involved.
Mbona sawa, mbona busy, mbona
Involve me.
Involve me.
haya, mbona busy ya Mapoko idundi na kila mtu anaikemea?
Mapoko. Mapoko, hatukemei.
Si prostitution na
Atukemei.
Hatukemei.
Hatukemei, hiyo nayo iko sawa.
Sasa hiyo kitu ni
We even want
unaona?
yako.
the government to intervene.
Ati yo, hii ni kazi mbaya, hii ni vice na idundi.
Hiyo si mbaya.
Haiko sawa.
but unajua
In fact, wanafaa kuwa na bodyguards.
Government inafaa kuintervene. Watengeneze hata hiyo place ikaange better. Mpe watu better accommodation.
But exactly.
Unacheki
wapeweka two stalls.
Hey!
Wasikuwa wananyeshewa.
wakitengenezea wase bas na kandika poa Matangi delivers.
Wengine wanakemea tu sababu hawajapata chance.
Unaona za nduthi, unaona vile nduthi zinaekanga donated by senator blah blah blah.
Umbrella.
Bas, sasa inawekwa hivyo.
So wengine mnakemea tu sababu hawajapata chance.
Bas tunachukua hapo.
Lakini acha nikushow, kuna kungania analogy fulani, you don't shit where you eat.
That's true, that's true, that's true.
Unaona? So huwezi kama ukisema ati mi acha nipate hii do, mi sijali venye kutaendelea.
Miss Jali.
Lazima uangalie after utarudi Kenya, labda unakaa Israel na ukae huko.
Bro, uko mbele ni kunoma.
Sasa yao hata ikuwa na do.
That's true.
Ndo nasema as in that aspect, huwezi enda kushit.
Make sure,
Hapa ndio kichele inatoka. Huwezi enda kufaka pale kichele inatoka.
Lazima tusikize wa Kenya at the end of the day.
Lazima usikize wasee.
Bro, like
Juu hao ndo wamekupea hiyo followers, kama si wao, hao ndo wamekupea hiyo followers bro.
Au na otherwise.
Also I feel like hiyo story ya gospel artist kuenda ilikuwa different. 'Cause sipendi kuwa over religious, but hawa si wako over religious wanakuanga like Yesu alizaliwa Israel, sijui nini Israel.
Everything about Israel.
Mpaka walituonyesha mpaka ati you can confirm
This is
Hapa ndo alitembea.
that he was not in the, hapa ndo alizikwa.
finally stepping where Jesus stepped.
Yeah.
What?
Hapa ndo alipanda juu. Hapa ndo alipepea.
Nini what are we even pushing?
Alipiga suu.
Aliascend.
Hey.
Walienda ni Golgotha.
Hey.
Eish.
Na mali alikuwa na Zakayo.
Hey, wacha wewe.
Samaria.
Hadi ile mti.
Eh? Hadi
Hiyo mti ya Zakayo.
Ile mti bado haijakatwa.
Hiyo nayo ilishakuliwa. Iliguzwa.
Sasa unakaanga hivi unaona the Christianity hate ama ni over the religious hate, unashanga what?
Ilitaxiwa.
Sometimes they're also the biggest enemy. I'm not trying to say in a bad way, but it's the truth.
But hiyo ni situation ngumu kwa ini.
You'll find the over religious people are your biggest haters on this earth.
Ni ukweli. But kwanza hiyo stuff ya over religious guys, kuna hii aspect ya kuna game inafaa kuhappen Nyayo, lakini sijui pastor fulani amebook stadium, inakuwa sasa ati game itachezewa hapo, itapostponiwa ama sijui mnapelekwa mcheze
Amebook stadium.
Lakini first come
place ingine.
Rahisi kama
first come, Buddha.
Lakini si
amebook mbele yenu, si ni
Acha book,
amelipa.
hivyo?
amelipa.
Actually,
Sasa unataka watu wasiombe, wewe wacha.
Unajua pia pastor ako busy.
acha ni explain.
Eh.
Bien alisema hiyo story kwa mic check, alisema alikuwa anatry kubook Nyayo, akaambiwa sijui kuna underwater system fulani ya sprinklers, ati watu wakienda stadium watakanyaga iharibike.
Pia utapoa conditions mob.
But pastor akitisha the same ground anapewa.
Imeombewa.
Sio maji ni holy water.
Yeah? Inafanywa hivi na pasta inapanda.
Doesn't make sense.
Arise.
Mtapigwa na makasisi.
As in, there are so many conditions msee wa kawaida atapewa, msee pasi atapewa.
Haki ya Mungu.
That's true, that's
Mtapelekwa Machakos huko, mtapelekwa Mashemeji Derby ingepelekwa hata Machakos
Seme hata
Wewe, Machakos zimekufanyia nini wewe?
Stadium. Hiyo ground kukinyesha inakuanga flood, inakuanga rice water.
Wewe. We.
Ni ukweli.
Irrigation.
Irrigation scheme.
ukiweza dai kudo show mahali wakukataze and then msiende kuweka crusade hapo, wanakaribishwa hata alipishwi.
Lakini
Manze.
Mimi natuma goons.
How does that make sense?
Hiyo ndio kitu inabo.
no, the thing is, it even works.
Nani amekwambia wewe ukaribishwa off kabei? Church iko na ganji mbaya.
Church iko na but saa ingine wana welcome for free.
Mbaya, mbaya.
Just for the walai, for the grace.
Kwani ni upcoming
Like labda for free juu
Like
church?
huyo msi
itaombewa.
Ati kwani upcoming.
ata intake hiyo bill.
Haiwezi.
Itaombewa for itapata nini longevity.
But see, ni everywhere. Ni kama where we used to record back in the day. Corporate akibook, kwani tulikuwa tunafanyiwa nini? Si tunakansoliwa? Na tunaambiwa the same day msikuje shoot. We
Well,
Hi, don't come to
are fully
pigane
your shoot.
booked.
na watu kwa hii podcast.
Nasema ukweli, we are fully booked. And in your mind you're like, priority. I booked last week. I already made everything.
Okay, hatukuwa tunakanja. Sasa unaona?
So sometimes unakama unafikiria si ati ni pasi peke yake.
Sasa nikupe example ingine.
It works like that in life, bro, sometimes.
But hatukuwa tunakanja, hatukuwa tunakanja huko.
Wewe ukiwa msupa, nikuite road trip.
Sikuwa ni mimi ni msupa.
Saa nikuite road trip. Oh. Sawa.
Ati hebu mwambie tena.
I am a beautiful girl.
Hello.
Thank
Hey.
Saa nikuite road trip, si utakam, but mtu akikuita kejani.
you.
Siendi kwanza ndaenda nikuibie hizo vitu zako za token.
Si ati uendi.
Nikuibie token nibebe toaster.
Si ati uendi, inalingana ni nani?
Ukipelekwa na hata ni wapi?
Ah ah.
Inalingana ni nani?
Mimi Sammyro huwezi niambia ati first date tuende kwako.
Ni wapi?
Tunaenda kufanya nini kwako? Mimi ni mwizi by the way.
Inalingana ni nani?
Twende kwako nikushow.
Acha niwaambie, hata tupima.
Twende kwako nikushow.
Inakuanga ni nani?
Twende nikushow.
Inalingana tu ni nani?
Nani
Hebu
Ati
wapi?
tuambie Samiro.
nitakuibia, utajiiba.
Ah! Heri
Ujipeleke.
Unajua tuko na evidence gani?
nijibake nyumbani na nilale.
Si hii video Andrew Kibe hii.
Eh.
Video Andrew Kibe hii ya coffee pump.
Ai. Nao wadem si warembo.
Bruh.
No, alikuwa anaambiwa
Kwanza wadem wamebeat.
Kibe
What happened?
nitawabomoa.
aliambia
What
So kwanza alibomoa you
dem.
I sema story,
guys.
Alisema,
Sema story, sema
context.
you know I have to
story. Context.
Okay, for
bomoa.
Sijui context.
context ilikuwa msee wa coffee pumps, nimesahau jina, Mhindi
Ehe.
But ana drive gari poa.
Sajid, wanahoga na pod wakidrive.
Yeah.
So guest wake alikuwa Andrew Kibe.
Nimemjua.
Si wako kwa Peti.
Ehe.
Ukiwa kwa Peti, Andrew Kibe akasalimia madem fulani.
Zi mademu alimsalimia, alisema, I know you from somewhere.
But sasa si ni hiyo conversation nini, I know you nini nini, alafu fast forward Andrew Kibe akamshow, mtaingia kwa hii gari muagree na kuja kuwabomoa nyi wote wawili.
Yeah.
Alafu walikuwa skeptical about it nini nini.
Threesome.
Baadaye wakasema sawa,
It's okay.
Mimi Andrew Kibe nisalimie ili nipande gari ya kwenda Ongwaro na hata
wakaagree. Sasa
Si wacha si Andrew
siishingi huko.
Si
Kibe.
tusikie.
wewe.
Ah.
Ni type yako, tunaongelea type yako. Check ile size unapenda, anaongea venye unatakanga, height na kila kitu.
Kila mtu ako na sindano. Kila mtu ako na sindano yake.
Ai, mi nilete kwako nikuibie.
Hakuna. Hakuna, kila mtu ako na dawa
Hakuna.
Soni,
yake.
We
tutaboil mayai zote na tuzirudishe kwa tray.
utasahau hadi specs.
What?
Mayai tu nda replace 390 nini ya tray.
Tuziweke huko juu.
Utasahau hadi specs zako. Aki walai nilisahau specs.
Hey, niwache K1 bro.
Ukosa hadi kuona na hizi specs zako utawacha huko.
Hamtani force nifanye kitu siwezi na sijawahi.
Hatukuforce.
Hatukuforce.
Wewe ndio unajua tu kwa roho yako ukweli.
Ah, uongo.
Deep down kuna sindano yako tu imekukill.
Uongo.
Ay, lakini
There's no way ati my
Acha nikwambie.
anyway.
first an encounter with a man ati unanipeleka kwako.
Ati tuende, na tunaenda, tunaenda.
You dey crazy?
Sisi hatusemi utafanya, lakini mimi nimesema tu kila
Si hatusemi ni utafanya hivyo.
Type yangu.
mtu ako na dawa yake.
Ah, hata type yangu zi.
Michael B. Jordan maybe.
Ah, twende hadi kwa shosho yake.
Si unaona?
Thank you.
Sikia sasa.
I understand you, Lori. Twende hadi kwa shosho yake.
That changed so much.
Sasa labda kwa huyo ni Andrew Kibe. Kila mtu tu ako na nini yake.
Wait.
Kila mtu ako na weakness yake wallahi.
Heshimu.
Kuna mtu mokorino ile kilembe na mchanganya.
Facts though.
Wagedhoms.
Wagendo. Best yangu zile, kuna best yangu bana zile plate. Akionanga zikicheza hivi. Jai jai.
Haezi acha.
Eri apige ile di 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 di.
What?
Yataingia character deadly.
Haezi achilia hiyo mali.
Anaingia character diambo. Wewe unajua hao Wagedhoms wakitoa hizo vitu na walalo watoa hizo nini?
Wallahi.
Mahijabu.
Wallahi,
Okay, kwa walalo.
Wala accept.
yeah.
Walalo nayo sawa.
Wachana wewe, acha unasema walalo, Wagedhomo.
Walai.
Mimi nimelelewa na Wagedhomo wengine, unajua huko wengi hivi kwa Kenya.
Okay, lakini umesample. Okay, umesample kwani?
Eh, wewe ujificha sana.
Hapana, singe sample sababu walikuwa sister za best yangu.
Hauja sample?
Na
Unajua naye hapo
Kwani hiyo
umejuaje
unaweza
sample
basi?
tu.
hiyo
Na
Huwezi
Eh,
unahurumia?
sample.
umejuaje basi?
wewe aje sasa bro?
Umejuaje underneath?
Unaona once in a while tukiwa wakiwa shule ama wasalo wametoka weekend pale uko unaona la mpiga kitu tofauti, unashangaa wakitoa hii kitu jo wametumaliza.
Ni different.
Hiyo DMs na DMs.
Tunasahau wengine pale.
Saa ingine hata wakiwa nayo bado wanaua.
Aki
Hata akiona na kale kakilemba, alafu unajua ni Wasapere.
Eh.
Wasapere ni wasupa.
eh.
Unaona?
Kweli?
So unasema tu huyu kwanza kuna sura nini, but at the end of the day kuna watu wakiamua kupiga ile uncover.
Kweli.
So na imagine kama Muthoni angekuwa na kilemba hivi au ni forehead iko hapo.
Wae, imagine.
Walai. Alafu itoe.
So shida yako
Unajua bali uitoe alafu
noma yako na Muthoni ni forehead. Umetafuta platform ya kuadmit.
unapata Stamford inaanzia katikati. Ni seven aside.
Kwanza umesema hivyo nikakumbuka Naina akiwa high school ashainiambia, ah, Pari, nadai kufunga dredi ama nivae kilemba tu niende nayo form 4 nione kenye ndaambiwa.
Hebu leta lipa muratina yangu.
Imagine alikuwa kwa Githomo High School ati ndo afuge dredi.
Walai.
So unapenda Wagithomo?
But hiyo ingekuwa form.
Basi.
Eh, na huwezi tolewa ni kama kushika hijab.
Check, so Soni anapenda Wagithomo. Hebu tushow.
Rudisha muratina yangu. Huwezi niongelesha hivyo na
Si nimechanga.
Soni
ninakulewesha.
Ati
anapenda Wagithomo.
Hebu can introduce some goodies onto our set today.
Oh yeah.
Mi hata nasikia tu njaa, mi hata siwezi waambia otherwise.
It's
Sete yuko na maka swallowship.
Lazima.
What?
Wow, we don't spit over here, we swallow.
What?
Hello. At you don't do what?
I don't swallow.
Mniangalia yangu beef ni gani?
Spit food.
Okay.
Acha kujifanya juu umechagua beef. Juu unakuanga na nini shida gani wewe?
Sasa ya kuli.
Wewe.
Wewe. By the way, hata kamera unajua imeishi hapo.
Hii ni beef.
Yeah, any chicken.
Na bado ni moto.
Inaitwa Loro
Mimi nakula story.
Ndio hii chakula, ndio hii
la Romano.
Chakula hii.
chakula hapa, wewe usipate stress.
Ndio hii.
Chukua kwanza wewe ushikilie
Wewe
Mpaka wameona sura yangu, wameona
hiyo.
tunakutolea.
venye nafanya hivi nafuata tu.
Ah, ni ule mse wa ndiposa.
Hata sidai, niko sure imerekodiwa.
Ni mse.
Wewe akileta chakula na nini yako?
Unajua unafaa kuwa na etiketi ya mgeni ukipo hivi unajifanya hapo
Eh bwana.
Unajifanya utaki.
hivi.
Ah guy, mimi ndakufail guys. I will fail you guys.
Ah, unajua tulikuwa nakujua wewe ni vegetarian.
Mimi ndauliza jamaa.
Unajua tulikuwa tunajua are you vegetarian nini?
Vegetarian. Vegetarian.
Imagine. Ndio hii Sammyro, and can unbox this.
Mi.
Yours is chicken.
Hii ni chicken.
Chicken tacos by La Romano.
La Romano.
This is our boy Roman. Back with a business.
Yeah.
Back to the business as usual. So
Ai,
Unajua alikuwa ni show.
kuna guacamole kiragu.
tutakufinya. Labda usavia na huko.
Alikuwa ni show ati jina la Romano ni
Hey, Mkikuyu kidogo
Hey!
si ni hivyo?
ameze.
Cheki.
Imeandikwa hivyo.
Ah, si nasema ume struggle.
La Romano.
Eh, sema tu la Romano.
La Romano.
So alikuwa anasema
La Macadamia.
Kuna guacamole.
ni Macadamia.
Macadamia. Ehe.
Makada na hapo.
So anyway nasema like alisema hii jina ni Aroma.
Eh.
And then sasa jina inaitwa Roman inaitwa.
Yeah.
Oh.
La Romano.
La Romano.
Oh.
Unacheki ametry.
Oh, so hapo ndio inspo ilitoka.
Jameni.
Jamani,
Kukaa Uganda hiyo miaka zote, hapo ndio creativity yake imefika.
Makucha hakuna.
ujueni huyu ni refugee ametoka Uganda.
Rev.
What the fuck?
Oh, alifukuzwa na Museveni.
Nani?
Huyu jamaa.
Oh.
Aki mnaongeleanga marafiki
Eh.
Amelandi.
zenu aje? Ni kama mko excited kukula hii chakula na vile wengine
Acha tutaonja.
Chakula nayo tunadai.
Joito hajakula lunch akingoja hii. Kwanza Monday kidogo arudi home badala ya record.
Kwa tunakula hadi mpishi.
Mi sikuli sahi.
Ah, uza wewe. Sasa kutushumeki hapa.
Eh, lazima tuonje. Hii ni sponsored episode.
Kutushumikia hiyo ni
Ya nani?
Acha nionje huo kuli.
That ka kid thing ya kuweka chakula kando.
Eh.
si kujenga kiatu.
What?
Shumekia.
Oh.
What?
Hey.
Sikia hiyo story ati Faria amesema ati usikam kutushumikia. Then Sammyro anadhani kushumikia ni like shoe makia.
Si ni kujenga kiatu ama.
Like making a shoe.
Ni Ukikuyu tu.
Ni Ukikuyu.
Oh, nyi wote ni Wasapere.
Uh-uh.
Ah, usi ni wa irrigation schemes.
Si Msapere?
Ukumbuki tuki alikuwa ya
Irrigation scheme wapi?
Ni wapi?
Machakos Stadium.
Oh.
Mimi ni wa Kitui, mimi si wa Machakos.
Ah, Wakamba forever, Wakamba forever.
Period.
Hey, Wakamba.
Pia unachezanga huko?
Wakamba. Ah, wachana ah, ya.
Tuachie.
Wakamba forever.
Wakuje kesho.
Eh?
Sio kuchekesho.
Wakuje kesho.
Wewe.
Ama udai wa kesho, unadai wa leo.
Halo.
Leo ni leo.
Kuisha.
Watu wanakula hata wamesahau wanafaa kupod.
Haya.
By the way, I think hii ni chini guys.
Lazima tuonje.
Leta hii nini yako chafu.
Umesema ni ala Romano.
Yeah, mwenye
Ni Mganda.
Azi ni Mkenya, si alifukuzwa?
Ni Mkenya alideportiwa.
Oh, juu mimi moja pia.
Aki ya Mungu alitoka huko.
Ni jokes.
Wasomalia mjue mko next. Trump hawadai ile mtaa.
Eh,
Aki Trump anawapeleka mbio.
Bruh.
Bro.
Trump alisema huyu dem alikuwa ameolewa na brother yake.
Oh, naona na hate hivyo.
But I guess unajua kama vile uko desperate kwenda majuu, kuna wasio piga hiyo form.
Nani ako desperate kwenda majuu?
Na shangaa.
kuna wasee.
Tuseme.
Mi usiseme.
Sisi usiseme na sisi.
Mi siko idhaa.
Unasema na nani? Ile vida.
Mimi niache Wajaluo wetu na Wasapere na Wakamba na
Eh.
Uende majuu.
Wataita. Ai, niende ma what?
Yeah.
Sidai.
Ndio gwaka.
So tuseme unadai kwenda majuu, kuna wasio ufake hizo documents, unaandika uko married to someone mwenye ako majuu.
Oh, but people are actually doing that.
So sometimes unaweza fanya hivyo ikuwe ati ni mse relative yako ama brother yako, then mse ka Trump find out. Hawezi kuweka.
Wala ni noma.
Anaambia kila mse.
Na amewasumbua, like even people who have 25 years wameishi huko wako
Sasa ukuli.
Kula guac yako in peace.
na like everything.
Si mimi nimepea yangu Sammyro.
Amesema tu adai.
Lazima guest apewe.
Eh, hallelujah.
Jonito anakula story.
Eh.
Jonito kitu ni tamu.
Si upatie bro yako chakula aonje.
Juu hata apende beef.
Why are you treating your friend like that, guys?
Ah.
Walai.
Boss, tupe review.
So yeah.
Oh, bado hujaonja.
Tenderism.
Review.
It's very
Oh.
Tenderism.
affordable, by the way. This comes as a package of 500 shillings.
Five so
Ni
Yeah, just
imagine.
five.
Ah.
500 bob.
2 tacos, guacamole and salsa.
PK.
So nikiwa na msupa.
How many tacos?
Two
Mbili. Matako mbili
Mbili, zinakuja na
Tako lazima
tacos.
mbili.
ikuwe mbili.
kama za watu tu.
So ni itisha matacos.
Two tacos tu kubwa. Shika.
Zinakuja mbili.
Mtamu.
Utachukua ama uchukui?
Ha? Na honga buno.
Sasa
Sasa ungekuwa unapenda Jonito, ungekuwa unapenda beef ningekupea moja.
Unajua unapenda Wagithomo wewe. Hiyo story sitaisahau. Mupenda kila kitu.
Bro, hakuna kitu mtu anaweza kula hata pancake na soda.
Zinanga
Unamwambia hapendi beef.
Zile mbole da chicken, si mtu ako na chicken.
halo.
Aki, you're a mean person. That's why you don't have siblings.
ndio maana umenona.
You could have been meaner.
Unaweza onja hii beef usikie. Ndio kuna chukua chicken all the time.
Mwezi nyima mtu wa Man U kila kitu.
Oh yeah. Mimi wakati tuko tu sawa.
Hana hata peace.
Sijaonja mimi nipende review.
Wait, kula taco.
But kula kabla game, eh?
Acha nionje. Funky.
The beef is good. You know, mi naweza recommend beef because beef you pata flavor.
Even the chicken.
Unajua chicken, hauwezi weka chicken ati uko kwa wings ndani.
Beef.
Huwezi weka chicken kwa wings?
Aweze ka spice, I mean.
Oh.
Sangine kizungu inanipita.
Uliambiwa acha kung'ang'ana na hiyo
Mimi nakwambia
Sio garnish tu.
kizungu.
tangu Vlad.
Just garnish.
First of all, it's garnish.
What?
Lazima useme hiyo R.
Garnish.
Yeah, type shit.
Ah, acha nikupe context.
Aha.
Vlad tangu amuvi na mtu wake.
Ah.
Amekuwa ombachi.
Ah, wewe uko na marriage na work.
Wacha tu.
Bro.
Ala.
Amekuwa ombachi.
Nadhani amenona nona hivi kwa nini?
Amekuwa ombachi wa Ruiru.
Bro, nayo ile mtaa anapikiwa.
Ah, nyinyi lakini mnataka kunigonganisha na watu wa Ruiru.
Wacha.
Mnaanza topic niingie ndani.
Alafu atumie watu wa Ruiru.
Staki, staki, staki. Kutare wanipendi.
Kwa nini?
Bro, acha nikushow ile mtaa nimekuwa tu nikilishwa yani. Marecipe za ubombe. Hizi si vitu tulikuwa tunakula Kabete.
Ah, nyinyi hapana, toeni story za Ruiru.
Sio mchana.
Kabete, ni friji yake tunaongelea Kabete.
Kuna siku Jonito alienda kuvisit.
Friji imejaa njahe na siku hizi hakuna.
Haikuwa
Eh?
Siku hizi ni mabogos, mabacon.
njahe, ilikuwa ndengu.
Siku hizi hakuna jo.
Eish.
Bogos ni burger, bacon.
Ah, eh.
Siku hizi ni sarati.
Na ile steak, ulisema ile steak inaitwaje?
Ah, hiyo huwezi weka hapo.
Wa inaweka, imagine.
Hiyo sasa uongo ni kama inazidi maji.
Imagine ukiweka ya 13 years, how
Wagyu steak.
Wagyu, inaitwa Wagyu.
much did you say it is?
Ah, labda wagyu eh?
Like mlisema ni how much?
Microphone.
35,000 In Kenya.
35K. Eh.
Sasa tusikie huko.
Which restaurant is that?
Wewe nirudishie chakula yangu.
Hizi sidhani hata kainti iko nayo, but ilikuwa
Acha nichukue fries.
Z.
Nirushia chili.
Mi nimeenda Norfolk
hoteli ingine West.
Ay, yeah.
nikakula steak na sio pesa yote yake.
My hands are nasty.
That's what she said.
Wagyu, acha watu watuambie.
Lakini si wagyu steak kusema ukweli.
Acha watu watatuambia Wagyu steak ni how much kwa nini?
Shika.
Ubaya hii podcast watu wameanza kufinya kasa wanafaa kurecord.
Eh?
Story bado.
Wagyu steak.
Actually,
Hii food by the way
Wagyu.
Ule anajua Wagyu steak atuambie ni how much.
ni tamu.
na nini?
But it's some good nyama.
Nilienda butchery.
Na kwanga expensive.
What are you guys looking forward to this Christmas?
Ina.
Kwanza kitu inanibore ni jam.
Inasikia.
Wa?
Bra.
Wacha vitu za nibam.
Watu wa Kahaya kindly.
Ah, tulia. Ni Waluya wanatoka.
Oh.
Washaanza.
Ni Waluya wanatoka.
First week of December.
Unajua hao pamoja na Wajaluo lazima waende na vitu na watarudi nazo.
Wanafly. Okay.
Warudi nazo. Jam itapungua ikuwe sawa.
But issue ni tushazoea tunakwanga kwa mat na wewe.
Wakishaenda, wakishaisha.
Lakini sasa hii Disemba yote umelipia kahaya jo.
Na wewe mbona unataka kuteseka mwaka yote?
Si utoke nje. Kama unataka kuteseka fly.
Eh? Ndege zimejaa.
Toka nje. Toka nje. Toka.
Ndege zimejaa zote zinaenda Kisumu.
Ndio maana natoka nje.
Manze.
Ai.
Ndio maana natoka nje.
Ah, sasa hai, wewe ni msapere, kwenyu ni wapi?
Siteseki.
Kuna airport.
Kwa hiyo ni Kikuyu.
Si tutatumia JKIA.
JKIA kwenda wapi?
Ushago tu ni Kabete.
Sasa ona. Unless uko na chopa sawa.
Expresso inafika.
Wapi?
Hiyo ndio.
Ona yani kwenyu express ndio inakuangusha.
Sasa ndege zote bedhe zinaenda Kisumu.
Na Jonito niko umechagua nyama hapa.
Kisumu tu shasha, Kisumu Mombasa, Kisumu Mombasa.
Nye pia Jonito hii kitu imejaa nyama ina.
What are you guys looking forward to this festive season?
Nyinyi mko na nguo za Krisi?
Nothing.
Haki hatuna.
Wapi? Wewe si ushavalishwa.
Simutununulie.
Nyinyi ni wasio hudume.
Mimi nishabuy.
Eh?
Bado.
Simutununulie mafans.
Aya, mimi siwezi kosa nguo ya Krisi.
Mimi niko na jeans mpya za Chrissy.
Na ile suti.
Lazima
Lakini unajua wewe ni fundi.
So nisaidie ile suti yetu bro.
si mambo na ufundi. Bro, mimi I
Ningarie.
Hiyo
think hata ndarudi
Nikwe Iron
tradition.
back to the culture ya kubuy
Woman.
Tradition.
Kwani wewe ushona nguo?
nguo ya Krisi July. Eh?
Si ni fundi.
Uongo.
Hiyo ndio first hustle ya.
Nilikuwa dhani ati ni fundi juu ya venye unafinya chakula.
Wow.
Ah, easy. Ah, chakula siku hizi
Pia hiyo.
Kufunike hii.
unakula na ustaarabu. Eh.
Funike hii.
But
Pole pole.
Walai, when like
umefeelaje?
So unashona nini?
really really unashonanga.
By the way
Umefeelaje hiyo food?
Ah, ni soft. Soft mbaya.
Naweza ikatoa.
cheki natafuta suti ya grey yenye haishine.
Hey.
Ya grey yenyewe haishine eh.
Alikuwa
Inawezekana si ushona nguo.
Fundi wake alidedi.
fundi wake alidedi.
Eh.
Eh, kuna huyo mmoja.
Aliacha kama amemshonia takataka ingine hapo.
Unaona ile suti ya Njugush? Sasa akakuja nayo pod.
Eh. Oh, fundi wake alidedi.
Eh.
Eh.
Alikuwa na mshoni hizo masuti.
Kwa hivyo.
Alideliver alafu akapass.
Hiyo day hatukuweka lights.
So hakuwa na mtu wa kublame.
Hiyo day hatukuwa na lights.
Alitumia reflector ameshonewa.
Sisikize hawa watu.
Walai, aki mnamwambiangaje hivyo tu na vile mlimchocha akiingia set na hiyo suti.
Mimi sikumchocha.
Kwani hiyo suti?
Alikuwa akuchocho.
I hope mtatuwekea tuione.
Wow!
Mimi sikumchocha.
Cheka.
I hope mtaiweka.
Hiyo atakutumia.
Tuone hiyo suti. I hope mtaiweka.
Alimwona episode mzima. Unajua alikuwa
Eh. Yaani fundi alimaliza kuishona kadedi.
Alikuwa na kaka. Bana.
Maji.
Imagine.
Eh.
So angeteta, hakuwa na anyone kublame.
Alimdedia.
Angeenda kufanyiwa ipimwe tena.
Kitu hamjui hadi hiyo jezi ilikuwa mpya. Unajua nilivaa suti na jezi.
Jezi si ulikuwa umenunuliwa.
Jamani.
Yeah, of course.
Ilikuwa ya Man U ya green.
Na suti ya grey.
Au ni kani luku?
Hapo hata kamilioni na basi.
Basi sisi ni oversize hata na katu.
Tunatafuta brand lakini wanasema mwenye mnaleta.
Unajua brand pia inaangalianga presentation.
No.
Unaona? So brand itakuja ku maintain what you already have and what you already are.
Haki wanadanganya.
Unaona? Sasa wewe una compete na Eli Mwendwa kazi same.
Yeah.
Ama ni Eli Mwenda, sijui nani.
Ule tu mmoja.
Ule wasina noma.
Ule jamaa.
Uzuri mimi sina STI.
Sasa wewe unaanza tena mambo mengine.
Hatuna noma.
Hapana, tutashare hiyo story.
Uzuri mimi sina STI.
Whoa. Blood, what the fuck?
Akiconfirm tu hiyo ni ya nani?
Wewe zima bash tukupime wewe.
Hiyo ni ya Jonito.
Utaona.
Bado tulisema msee akizima huyo ako na kit za kupima
Anapimwa.
We.
watu.
Anapimwa.
Tunampima. Ndio tulikuwa nakupea hivi ratish tuone, tujue hiyo status.
Sasa acha niwaambie.
Stingo ni dead.
Hata nini ifanyike, mimi sidhani kama ni wa kuzima, siwezi zima.
Walai.
Mimi nakulanga vizuri, ama kuzima inadeterminiwa na nini?
Pia intake ya mtu.
Ni vitu mob.
Naweza kuwa tu lightweight generally.
Sumu wenye tumeweka.
Mwenye anasema napimana atakuwa shazima.
Ona mtu anasema akuli sahi.
Huyu hata atakuwa na
Ati huyu ameniforce.
Kwanza wewe mtu excitement.
Mbaya.
huyu anatuachanga mapema.
Wewe ndo utakuwa first man.
Mimi hata nisiongee, acha pia mimi ninyamaze tu kwa sababu safari yangu inaishanga mapema.
Ni nani umestyle by the way? Tulikuwa kwa nini zako za fundi?
Nani nimestyle?
Ule artist mdeadly. Ama wako tu mwenye una rank.
Ni wengi.
Kule.
Timi.
Ah, Timiti Dat.
Timi Tyler.
Timmy Taylor.
Oh.
Ben aliendanga wapi?
Nani Timi Tyler? Ako hapa.
Ah, ni huyu.
Wachana na Timi T that.
Alianza kudance.
Usanii ni versatile.
Alinyoa dread.
Maybe naweza sema in the line ya content creators na kwanga kwa creative team ya sistangu.
Ooh.
Sana sana content creators Sharon Mwangi, Anstella.
Nice.
Unajua Gathoni, Queen Gathoni.
Yeah.
Naitwa Zuri kutoka Safaricom.
Yeah.
Rafiki zangu tu kaa wote.
Do you have like a shop or do you do everything online or how does it go about?
Wololo. There's a physical shop. In fact, kuna moja kuna ingine imefunguliwa Kileleshwa, Lana Plaza mpya.
Okay.
It's being launched next weekend.
Nice.
It's a whole ceremony itakuwa ina happen hapo Lana Plaza.
Okay.
Alafu
Kuna chakula tukuje? Kuna chakula tukuje?
si umeze kwanza ndio ongee vizuri.
Haiwezi kosa. Haiwezi kosa.
Ulichekile mselemba labda ukitema jambo utaongea vizuri.
Usiniambie kitu ya kufanya. Wewe unakuja kupanga mtu kwa interview kwa nini by the way?
Anyway,
Tena unamwambia ateme jaba.
Na wameshinda awake siku yote
Ah.
Ameshinda akiongea.
akicontain, imagine
nilikuwa nikuuliza story ya manguo. So kama venye short zako zimeandikwa Nike, unaweza unda kitu mbwakni alafu iandike Nike.
Hey.
BMW.
Huyu anatafuta huyu ni
Hapana.
Unaweza
customer.
muundia suti ya BMW hapa, BMW BMW.
Aje sasa, aje. Mi mwenyewe ati suti ya BMW.
Muundie tu, aki muundie. Color blue na red.
Hapana, mimi
Ama lete ile nini yake, hiyo suti ya uandike.
Umwandike kabima hapa tu.
Uniweke logo.
Ametaja Kabete akaanza kurudi hizo tabia.
unaona ukilelewa Eastlando, kuvaa mtumba inafanya unajua mark ya quality na unapenda finishing ya kitu for how good it is.
Aha. Yeah.
Unaona? Juu kama hii t-shirt uziwezi piga makona hivi kama ni mtumba. So kama unaenda kushona pia wewe ni fundi ama designer, utaona hii haijatokea straight, utakuwa skeptical kidogo kupatia customer. Unaona? So pia kugrow mtaa inasaidia kidogo sababu pia mnavaa mtumba and everything. So kama hauna hautavaa.
Unajua msee anavaanga nguo mpya uniangalia funny cause mimi napenda mtush. Yaani nimezoea tu kushop mtush.
By the way,
Mamangu amekuwa akiuza mtush, so nimekuwa nikijua mtumba ni, umegrow up ukiappreciate mtumba.
Quality yake inakuanga poa.
So
Huwezi pata msee amevaa nguo the same na wewe.
Exactly.
Then wewe unaniangalia zile za unavaanga mtumba. Kwenda huko na hata una rent.
Juu wadem unajua siku
kuna time unanukanga think twice.
Unasikia? Kumbavu zangu, si unaona?
unajua mama unadate wademu wote hivyo wamevaa, ile inaitwa Shein.
we
Shame.
Shame.
Shein, wanademu wote ni Shein, Shein.
Kila kitu ni uniform huku nje.
Unaona? So mna na inge event bana, wademu wamevaa nguo zinafanana shanga, maasha wanatusaidia sana. Hapa mna dance saa ngapi?
Dada ya kwaya.
Dorime.
Rada kwani si kina Kolo Blue wana perform? Sasa mmevaa dress fulani.
Yeah, all of you are
Alafu zina hizo dress zile wakafani. Hapa iko straight, alafu hapa iko na space. Huku tumbo inaonyesha tumbo inaonyesha.
nishajua kenye anaongelelea.
Sasa wakitembea hivi unashangaa, ama tule tu crop top twa leather.
Sijui hapa ni black, hapa ni red.
Wala hiyo ni ya Shane.
Alafu imeandikwa sijui 92.
Samiro ni mpiki, ushajua tu. If you have bad fashion taste, don't come around him.
Mimi ndakudanganya. Lakini uzuri mimi siendangi event zote, naendanga club moja.
Tapashwa tu.
Club gani?
18 peke yake.
Walai pekee.
Eh. Hizo zingine naendanga labda kama best yangu ana host ama
Haujai kuja Northern Bypass huko?
Ah. Kula nyama huko.
bro, naenda bypass huko. By the time sherehe imeisha, saa ya kurudi niko hivi nasinzia. Na dedi napiganisha ma pavement huko bana. Alafu unajua niko sober.
Ah.
Alafu tena nikiwa sherehe, mimi watu wakipiga vitu zao, mimi nimekula ugali na nyama.
Oda tu kudoze.
Sasa nimerudi hivi, sasa ndo ugali na manifest. Nasikia tu ni kama sasa nadunda nichapanishe ma pavement. So inakuwa uko naye
Crazy.
I understand.
sherehe naendanga, lakini nawanga sacrifice mbaya juu ya rafiki zangu.
Bana.
Ukiambia upige hivi alcohol unanuka ka ugali.
Naweza kwanza mupenda alcohol blow hawa jamaa. Ah, ni please hivi wewe nasikia ila go.
Kiwaluya hawapatangi amani. Kuna mtu aliulizwa ati utachagua bibi yako ama ugali. Hey, ugali.
Ugali. Ugali.
Unajua ugali haiwezi nisumbua.
Ugali haiwezi nisumbua. Huko kwa bibi nasumbuliwa. Nikaona tu this is a typical Luya.
But unaona Waluya kuwa please ni rahisi hivyo tu.
Ugali tu, bibi yako.
Waluya ni watu. Mimi ningezaliwa nchi haina Waluya, ningeteseka bwana.
Kuna video fulani nilicheki, hawa si wa kupigwa picha za ID. So huyu msee aliingia akiwa na taxi na ameijaza, akaambiwa watoe ndo wapigwe picha ya ID. Alisema atoi. Mnipige hivyo.
Hivyo.
Exactly.
Ilikuwa imefura.
Ilikuwa imefurahia design.
Sasa unataka mtu atoe jaba sababu ya picha tu.
But inaweza kuwa gangster. Eh.
Sishuke
We
Tena ni picha ya ID.
juu ya picha.
Unajua jaba ni session mzima, wewe unaona tu hiyo chiu hiyo, lakini ni
nani wewe? We nani wewe?
Amekaa nayo.
session.
Bana.
Labda alianzia jana.
Zikishuka tena zikishuka noma.
Alianzia njana.
Yeah.
Hata njani.
Anasema?
Sijasema hivyo.
Pano kivaite.
Alianzia njana.
Ah, so ajaba ni wakali though.
Unasikia vitu zako.
Shout out to them.
Sana.
Mnajua raha yenyu na mmestick to it, by the way. To each their own.
Na uwezi ukistopisha session. Bro, unaweza tapigwa. Session ya
Bana.
Shy.
kuchana.
Is that serious?
Hey, watu hadi uoga.
Ndio
Wanavaa,
Ndio achana.
waingie jaba.
wanafagia. Alafu wana tawi la kwanza, inaitwanga tawi la kwanza. Ngoma inawekwa. Kuna hadi ngoma ukiweka tena zinashuka.
Unajua
Unaweza chana jaba na hip hop.
eh.
When 50 Cent wewe.
Hao ndio watu wa siku hizi wa Jaba juice.
Oh.
Jaba juice.
Ile jaba juice inakuwekaga on.
Si kama jaba yenyewe.
Hiyo inaingia straight.
Of course si ka jaba yenyewe.
Unajua hapa ni manufacturing.
Eh.
Ukichana ni manufacturing. Una sieve, unatoa hiyo juice changanyika na sasa ile jaba juice unaichapa hivi inaingia straight straight.
Hebu nikupe story ya my first day kuchana jaba like majani. So nilikuwa chana jaba juu nilikuwa dai ku transnight na sidai kudoze. So nikachana jaba, imefika saa 3 hivi. Nasikia tu stori za jaba zimejaa kwa kichwa. Like, nasikia tu like kila kitu inanibamba, nasikia hey, umori wangu sijai mcall, acha ni mcall, na mcall nampigisha story. Bro, hiyo days kufanya hata kazi.
Nice.
Na nilifika Ngware nikipigisha watu story.
Ulikuwa on tu.
Unabaki on.
Niko on lakini like kitu imenileta hapa sifanyi.
Si uko active but useless.
Yeah.
Hey, hiyo ndio ilikuwa noma.
Actively useless.
Uko active but lakini kuna watu maybe wanajua kuicontrol. Unajua hizi drugs pia lazima ujue.
Eventually nililearn. Eventually nililearn. 'Cause hiyo ya kwanza ni ile excitement. Unasikia tu kila kitu inakubamba, unasikia guy guy guy. Ini Rick and Morty.
Na umu na huko. Mtu wa mango na wajua.
Unachana na kona Rick and Morty.
Bro, ilikuwa inabamba.
Ah, yeah.
Kula mawolangala na ukae huko tu.
Shukra.
Mawola ngala Rick and Morty. Ama hiyo si ile cartoon.
Mawolangala ndo Rick and Morty.
Ni ile
Nio.
Ni ile cartoon.
cartoon, ni hiyo hiyo.
Wewe ni magician.
Hadi nilikuwa naona kama mwenye ameiunda.
Wewe ni magician. So uko na dance hiyo theme song mbaya.
Bro, hadi naona mwenye alimeki kitu ako jaba juu mbona space ni ya green.
Wow.
Na ukiwa mawolangala ni very different.
Wow. No, sasa unge mix na ngwai, si ungeenda.
Unakuanga like, whoa, whoever wrote this stuff is a genius.
Hiyo kitu ni normal though.
Ah,
Baya.
Nimeona mi Kenya nahonga nimetambua as in warasta na nini.
ile ni hatari.
Unaona sahii venye aluta ilishakuwa like a thing. Venye wase walikuwa na discriminate nini. Bro, sahii Hello Jua pale Ibiza wameanza kufuata hiyo vako ya Aluta. Sasa wanaipimp kuliko kuita Aluta, wanaweka hiti Hello Jua.
But kitambo si reggae ilikuwa Eastlands.
Ndo nasema kila mahali.
Na siku hizi badi.
Pia Alfakir kuna siku ya jaba.
Baddies wanaingia na tennis skirt reggae.
Bana.
Sasa
Baddies wanaingia na tennis skirt reggae.
Period.
Exactly.
Hey, but
wanaipea tu jina ati Hello Jua. Iweke tu Aluta.
Wacha mabadi pia
Ati Hello
Ati hello jua.
jina.
Jua.
Ati sunrise sijui nini.
Sunrise
Ati sasa
Sunrise.
party.
ati mko
Mko waluta jima pang.
Alisema uko Ibiza.
You guys you know what you do, you are looting. Na zina kana she. And they are reporting.
Sasa
They are reporting.
imebaki sasa zidi hapo ingie pale Ibiza hello jua.
Wewe sama bado akikuja Kenya tena hello jua ama ataenda Luta.
Imagine ataenda Luta.
Si hello jua.
Aluta mbaya.
But wa uboro tu.
Ni the same tu.
Unajua kitambo hata bangi yenyewe ilikuwa
It's the same.
Haya kudance.
Eastlands.
Walai.
Sasa kudance kila mtu ana dance hiyo design tu.
Kila mtu anafanya hivi eh.
Hivi.
Hadi mapango kwa tu shera.
Isipokuwa mimi.
Wewe si
Shera.
Shera.
ulitembea hapa tulifanya ile challenge na wewe. Hata iko karibu kufika mita.
Mapango anajua one leg na hajui Kiswahili.
Kapatele nani?
Unaona? So sasa hii si ile kitambo.
Can see the colonization.
Si colonization.
So one leg na Kiswahili inaitwa?
Ni kujitambua.
Sisi ni wa Kenya.
One leg na Kiswahili inaitwa?
Ah, hiyo
Ai.
Mguu
iko hivyo.
One leg.
moja.
Mguu jamu,
Dance ya
Mguu jamu, wewe, mguu jamu.
haujasikia? Mguu jamu. Ama Ivano kwambe Jamian, Bwegeje.
What?
Leo huku mnakundanga tu lugha yenu.
Hata mapango anajua top shot.
Wacha niwaambie, maybe the first time nilikunywanga jaba juice kwa by mistake.
Top shot.
Nilikuanga Kiambu Road. Sasa hivi tuko kwa table kuna tei. Mimi nilikuwa nadhani hiyo ni chaser.
Wow.
Nikaeka ndani. Red Label na jaba juice.
Hey.
Nikakunywa na shanga mbona nakauka mdomo.
Ko sticky.
As in sielewi but niko okay. Nasikia ka steam, nasikia tu niko on mbaya, niko on.
Uko on mbaya.
Red Label hata uko na usikia hadi.
Sisikii, mimi niko on.
Haiwezi badilisha Red Label la Jaba Juice.
Hadi 6 a.m. nilikuwanga on. Ndo nika sasa venye nini jua ikakam ndo nikaona ni jaba.
Bro.
Ulikuwa na chase.
Wa.
Oh.
Mbaya.
Au chase mara moja.
Crazy.
Mimi nilikuwanga
Over.
But ilibamba, si ndio?
Mbaya. But aftermath uongo.
So ni habit.
Hapana, hapana, hapana.
Si libamba.
Sasa after jaba juice sasa nikajaribu sasa jaba itself. Kitu inachosha bana.
Eh?
Inacho.
Hey, umwe na
Lakini
7 hours.
Joe.
mastori.
7 hours uko tu na
Asa.
Unachoka juice na uchoki forehead.
Nitakupiga head na simu utaumia.
Ah.
Sasa kama acha tu nisiseme, acha tu nisiseme, intrusive thought yangu iwin.
So umedelete text.
Nilikuwa
Unsend.
Umeunsend.
niseme kitu wild, nilikuwa niseme si porn stars wakikula jaba watachapa kazi siku yote.
Ilikuwa V1.
But see
First of all, Joe haiumii.
Uzuri ulikuwa useme.
What?
So una gag reflex. Second of all, uko on.
What? Ume overthink. What?
No, yeah, nimeona
hiyo ni spinach na nyama.
Uko busy.
Popeye. Nika Popeye, you know, uko on, you know.
What?
Damn.
Zile machewing gum zilikuwa zinaitwa?
Yeah. Zile
Gomba.
Big G.
za Gumba.
Zile
Big G.
Big Jawbreaker.
bigi, zile bigi ukiwa mtoi.
Jawbreaker.
Five bob.
Jawbreaker bas.
Oh.
Mnachana na Jawbreaker.
Azi, ni story ya kitambo.
Ah, ni story ya jaba.
Nimecheki kuna wase wanachananga na mosquito coil. What the hell?
What?
What the hell?
Mosquito?
Ni pali utakushikia hadi iliki.
Ai!
But mosquito coil aje?
By the way, si uongo.
Mosquito koilaje?
As in mosquito coil inasaidiana?
Si hapo ndo inanyakia.
Sasa
Shida tu
Samiro.
mosquito got nothing on you.
ni ule alifind out wa kwanza. Si eh?
Ati?
What the hell?
Ile mosquito coil sasa imewashwa ama imezimwa? Sielewi.
Haijawashwa, unakata tu hivyo.
Kiwa tu hivyo.
Niliona hiyo video I'm like, yeah.
Si ndio kwa maana watu huchana usiku sale kuna mosquito.
Mpambane.
Obvious.
Wanga bad, my guys, wanga bad.
Wanga bad man.
Mafans wa Mosquito.
Bado angekuwa hapa angewa show.
But watu huchana mpaka na patco iliki.
Patco.
Ya
Patco ina work.
Patco, yes, nimeshaiona.
white
Nimecheki pia mabuyu.
Mabuyu.
Mi nimezoesha
Na kale kasoda kanatobolewa hapo juu kadogo.
Uzuri nimechana.
enye mi nimezoeshwa na kuona na wasee mabro.
Wati nimezoeshwa na
Sasa
Ya kuona na mabro.
kuona na wasee.
Mbona vile wacha kizungu mingi.
Wewe. No. You see us like your buttocks, eh?
Tunaweza wapigia.
Tuone matako yake.
Tunaweza wapigia DJ.
Jicho lakini atuonanga matako yake.
Ah, ni sawa. Sasa ukitaka kuprove sasa ndo unaharibu.
Sijui, sija ndaisemaje?
Sema tu story, sema story yako.
Sema story yako.
Nimefanya mara kaa mbili, acha niseme nimefanya kaa mbili.
Hiyo umeonanga watu wakifanya ni gani?
Si ni mabro tu nikiwa nao nawaambia,
Sasa hiyo ni gani sasa?
Hiyo ni gani?
wanatumianga njugu.
Unaekelea lano.
Oh, hiyo ni kawaida.
Oh.
Si ni Alano na meni, si nikiwa tu na yeye hapo.
Unaekelea lano. Hivyo ndio ulikuwa unamsema mkiwa watoi.
Man, my last ball.
Sisi ni alano.
Mimi yenye najua yenye nimeona.
Anyway.
Kwa hiyo umeona ni
Juu nimeona kutoka high school, uni, wakiwa na kina Makize.
Unawasema wote.
kwa podcast.
Unaambia sasa unaambia sister yako na budako wale watu wa brother yako.
Alafu yeye ndo the good boy.
Makizo umeenda na ngori bosi.
By the way, guys, nilikuwa nataka tu prank call msee.
Tukirapa.
Shigwan.
Nilikuwa naambia Fario sorry, nilitumia msee do by mistake.
Oh.
Alafu nikamcall akaniblock. So nilikuwa dai tu prank call.
Mimi nataka
Akurudisha
Tuone reaction. Najua na
Imagine alimblock.
mwambie pull up tumnyoroshe.
Akakula do.
Ati uprank call nani?
Shigwan.
Ati
Shigwana anaweza kuwa malapa hata.
Ah.
Huyo wako leta namba tumsalimie.
sasa yako na katoi.
Wala yako malapa huko mbaya.
Leta huyo mtu wako tumsalimie.
So namcall.
Sinajua number of it, sina niwekee. Nilikuwa tumia do na msupa wangu nika confuse
Ukeka one number wrong.
Enyewe uko in love.
digits, yeah.
Aya, acha tumcall.
Watu wako in love by the way.
Kwani tumiangi msupa wako do?
Wasiwadanganye ndoa ni mbaya.
Yeye ndo msipa wako ndo amekublock?
Nani?
Oh, unasikiza nini wewe?
ako jaba.
Huyo akimbize gari nyuma tukienda home.
Wewe anapusha agenda. Ningekuwa nimeblokiwa juu Ruto angekuwa kwanza kujua.
Unataka kumwongelesha wewe? Unataka kumsalimia?
Zis na dem prank call mwambie arudishe pesa tusikie vile atasema.
Sasa ni prank kama ni ukweli.
So nimsalimie, nimwambie sasa.
Rudishie pesa yangu.
Ina give radio jambo.
Nimwambie nini? Nimwambie nini?
Kama umeoshwa umeoshwa.
Ngoja, so nitamuongelesha?
Nimani prank call.
Wewe ndo unakuanga na confidence ingine.
Okay, sawa.
Mwambie kuna pesa ilitumwa ilikuwa nafaa kurudisha.
Hi, how are you? This is Safaricom calling. Kuna pesa ilitumwa last week. You need to refund it before.
Safaricom.
Ama halo City Mortuary personnel.
Mwambie what?
Acha mimi nijibu.
Kuna pesa ilitumwa ya mwili.
Kwanza actually najua jina yake.
Wallahi, ama Samira utaongea?
Shit.
Yes, ndio.
Yes.
Simcall.
Ah, Samira achonge.
Mwambie kuna ile pesa
Sasa ataenda kuniblock huko hata hajui mimi ni nani. Shauri yake.
basi inafaa hivyo.
Anaitwa Karen LV.
Ulituma how much?
3800. Acha nitafute jina yake.
Karen LV.
Karen.
Na hii economy. So, mbona hujaitumia pesa by mistake?
Siwezi pata jina yake hapa vile.
3800.
Kram.
Wow. Volume.
Hata Irene. Huyu naye ni mkora huyu.
Ai.
Ali change line.
Na wewe umerusha ukweli, si tunapiga prank kumbe tunatwanga.
Wallahi alitupa sim card.
Eyo, mwosho mmoja.
No, like alizima simu immediately.
3800. Yangu ilikam user busy.
Then
So nilikuwa dhani ameni block.
ukajaribu na namba ya msupo.
Bro, kama 3800 inafanya
This day try.
Na ukituma
ublokiwe.
My
10K si utakujiwa ritual.
Sasa 10K.
but alikuwa mse wa ocha ocha hadi venye anaongea hadi ah?
Deni yako.
Wala si mimi peke yangu.
Sababu ulisotua msee bili yake fulani.
Zi aliniambia nilikuwa nafuliza nitakurudishia yenye iko juu. Si nikangoja ndio naanza kumcall naona user busy.
Damn.
Ay, hata mimi siwezi kurudishia.
Hiyo ipige.
Basi alikuwa mbaya.
Hiyo imepigwa luere.
Walai.
Hata mimi siwezi kurudishia.
Pesa za Christmas.
Na hii economy, ai.
Ametumia msupa wake fare akamtaa. Wewe uko hapo unang'ang'ana kumpigia.
Unajua huyo jamani mtu alikuwa anaenda kutoka wines hivi.
Imagine. Alafu ana
Unatafuta
3800.
3,800.
An.
Rudisha hiyo mtungi.
Anamwambia rudi.
Leta hiyo tangi. Yeah.
Ati hizi ni nini unanipea? Hebu rudisha.
Ako shout out to Ann.
Shout out to us.
Shout out.
Ndio maana basi ulimpigia akasikia ni sauti ya boys.
Ama ndio maana alifanya hivyo. Akona pia unampima.
Pia unampima.
Pia ni mwizi.
Oh, ukitumia mse namba yake inakujanga namba ya nini mdem.
Oh. Eh?
Si nitumie do uone.
Inaleta Ann.
Nitume dondo nione. Sinaona bado. Ai.
Guys, I think it's time for us to wrap up as we go home.
Alafu what's next for Sammyro?
Wewe tulia.
Mi sipangangi kitu yoyote. I just work.
Kila kitu jipanga.
So ina
I just
Everything alive.
flow tu.
work. At least kitu naweza sema I walk around with good people. Wananipea good vibrations.
Utafanya Mluya aruke ruke.
Tembea na wase wapo mi we fanya tu kazi.
And home.
Si we ni content creator.
Yeah.
We fanya tu kazi. Huwezi kuwa content creator alafu unatembea na marapa. Tembea na watu wanafanya kazi wewe unafanya.
Umesikia?
Wewe unafanya podcast unatembea na watu wa kuimba.
Tembea na rapa.
Mnaambiana.
Yo, yo.
Huyu chali yake ni rapa.
Yo.
Ana sorry, why acha tu.
Umeona usiseme?
Utaenda home
But
Umedelete message.
saa hii.
endelea.
We
Malizia message.
Umedelete message.
mapenzi ya mtu wewe ndo anafanya asilale, siwezi ongea mbaya. But at the end of the day pia usiplan kila kitu, utaboeka.
Nalalanga lakini.
Yeah.
Saa zingine pia stuliwa.
Spontaneous.
Stuliwa, acha pia maisha ikustue ndo utajua unaishi.
Na life.
But at the end of the day, if umeidentify this works for you, put all your effort towards it.
Yeah. True.
Na jibambe, jibambe. Si wote tutadedi, hiyo ndio noma.
While at it.
Facts.
Bana, kuna
Ukipata tu chance ya kujibamba.
Bado tulisema mwenye adidi next ni gay.
Kai.
Gai, gai, gai.
Okay, atajuaje?
Si ndio tutajua.
tutamwekea hapo
Atakuwa kwa closet.
Mwenye what?
LGBTQ.
What?
Acha niache kukunywa hizi vitu.
So body viewing haitafunguliwa.
Cross itakuwa na makalas.
What?
Guy.
Tungoje July.
Aya. Watu wa Duracoat kindly.
That's fucked up.
By the way, Peter Marangi, unaweza tupea sponsorship. We advocate for everything. West Side, gang, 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 gang. Skrr, skrr. Du, du, du.
Cheki, follow Sammyro
That's nini pia Marie stops.
What?
Kai, niliona text ingine hapo.
Stop that shit.
Yamari stops.
Endeleeni, tumalizeni pod.
Kwani umekuwa client?
I think siko sawa, siko sawa, poleni.
Si niliwashow pia mi
Umekuwa client.
Acha intrusive thoughts ziwin.
Beshte yangu photographer ameniambia ati, "Hey, buda, tuko na job hapa. Tunafaa tushoot Marie Stopes." Niko like, "What?" Sasa tulikuwa tushoot nini?
Well, see, gone too soon.
Si mtu akinini.
It could have been.
Three pointer. Steph Curry.
You could have been, you wasn't.
Three.
Abortion ameenda.
Hey.
Tunaenda ball 2026.
Wee! Bye guys.
Till next time.
We.
Zoza Podcast.
Guy, by this time mgeenda.